Karibu mtazamaji, mimi ni Mary Wekesa. Hapo jana tuliweza kuangazia sehemu ya kwanza ya mila ya Kibukusu ya Khukhalakimikoye, ambapo mwandishi wetu Felix Wanjala anaendelea kutupa taswira kamili ya nini ambacho huendelea wakati mila hii inaandaliwa. Tazama.
Safari ya kutoka malishoni ilianza hapa punde tu baada ya ng'ombe atakayochinjwa kupakwa tope. Nyimbo za kumsifu mwenda zake ziliimbwa huku umati ukisakata densi kuelekea nyumbani kusindikiza roho yake marehemu jinsi wanavyoamini. Mwendo ulikuwa mrefu, wengi walionekana wachovu na hata wengine kuonekana kulemewa na jua kali linalochoma bila huruma. Licha ya umri wao, wazee walikuwa mstari wa mbele kuelekeza umati huo katika kila hatua, huku kwa wakati mwingine ng'ombe walionekana wakiwa wasumbufu kutokana na uchovu pamoja na umati wa watu.
Wabolile khwasi Babukusu tiambukhakala katisemba kanono khurakanywa seli mukhino buya buno ila babange bacha chabuyabuya ni befwe bacha wanalukalo wefwe.
Safari hiyo iliendelea huku nyimbo nzuri za Kibukusu zikiendelea kuimbwa ili kuwapa nguvu waliokuwa kwenye msafara huo. Na tulipobakisha takriban kilomita 1.5 kukaribia nyumbani, kijana mkubwa wa marehemu pamoja na nduguye mwenda zake walitoka kwenye msafara huo na kutangulia nyumbani. Walifululiza hadi kwenye kaburi la marehemu. Hapa walizungumza maneno kadhaa kuashiria kumshukuru marehemu kwa uvumilivu roho yake imeonyesha wakiwa njiani hadi walipofika. Na baadaye msafara uliwasili, wote wakielekezwa na mzee mkongwe kuweka silaha zote pamoja na matawi kwenye kaburi la marehemu. Wakiendelea kuzunguka kaburi lenyewe, kadhalika ng'ombe pia walizungushwa mara moja kwenye kaburi hilo.
Ebu songa kidogo bana.
Baada ya hapo wote walikusanyika kwenye kivuli kupata mlo ikiwemo ugali wa wimbi, nyama zilizopikwa na kuchomwa, vinywaji pia miongoni mwavyo pombe ya kiasili maarufu busaa pia ilipeanwa kwa watumiaji. Ngozi hizo zilizovaliwa na wazee hao inasemekana hutolewa na mtu maalum aliyopewa jukumu hilo.
Jaribu hii safari bwana, imekuwa mrefu, lakini tukapambana polepole mpaka tukafika. Hii sheria ya baba nimefurahia sana, hata watu wameshangaa. Tumekaa na hao sasa.
Sema asante tangu waondoke, niliwaruhusu wakaondoka na wametembea vizuri, nikiwaongojelea na walifika kwa saa ambaye ni wafike saa 8. Na kutembea huku hivyo inaonyesha yeye alipokuwa ndugu yangu alikuwa hai, alikuwa anatembea akizunguka akiangalia ukoo watu akiwasalamia. Sasa kutembea hiyo walionyesha kutembea kwake bila alikuwa anatembea.
Vile alikuwa anatembea.
Sasa alikuwa ametembea na mzuri, ukitoka kwa boma unatembea kufika saa 8 lazima urudi kwa boma. Na ndiye amerudishwa kwa boma.
So mna feel kama amerejeshwa. Na
Siku iliyofuata shughuli ya ubomozi wa nyumba ya marehemu ilifanyika, na wanaoruhusiwa kufanya shughuli ya ubomozi ni wajukuu wa mwenda zake, na watoto wake hawaruhusiwi kutazama shughuli hiyo ya ubomozi ukiendelea.
Yes.
Wajukuu ndio wameangusha nyumba iliyo ya kuka yao, alafu wakachukua nini kidogo wakaweka kwa kaburi.
Ndio.
Maliza hapo wakachinja ng'ombe,
Sema hiyo.
tukakaa wazee, alafu shangazi na mjomba, nyama na wenye walikuwa majirani.
Nyama.
Alafu maliza hapo kukunywa chai na watu kutawanyika.
Vijana wametakiwa kuenzi mila na desturi ya jamii. Wanasema tambiko kama hili lina umuhimu mkubwa katika kabila la Wabukusu. Inakisiwa kwamba hafla hii huepusha familia husika na mikosi kama vile kifo na hata magonjwa.
Majina ni Maureen Wanyonyi. Baba alikuwa ni baba mzuri, ni baba mkwe, alikuwa mfano njema kwa jamii. Langu kwa hili sherehe ni kuencourage parents so that our youth waweze kuappreciate and embrace our culture, that is the Bukusu culture.
Sherehe imekuwa mzuri sana, tumefurahia kitu yenye hata hatukuwa tumeiona, lakini tumefurahia sana.
Furahia sana hii sherehe ya baba tulipoanza, tena tumemaliza vizuri, tumefurahia sana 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 uhusiano na kina ndugu na kina dada na majirani wote, tunasema tu asante kwa sababu ni neema tu ya Mungu mahali penye tumefika.
Ndio.
Hawakuwa wanajua kitu chochote, lakini wakati wenye tumekuja nao pia wakaona vile sherehe tunaendelea, wamefurahia na wakasema kwamba hii ni sherehe mzuri.
Ndio.
Sasa tunawahimiza kwamba nao washikilie pale pale, ili tunapoendelea nao pia waendelee kuika vitu fulani fulani na wajue zaidi, itakuwa vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa majina naitwa Jedina. Mi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupangia siku ya jana jinsi ilikuwa, na tukapokea wageni wengi kutoka tabaka mbalimbali kwa kushuhudia sherehe ya mzee.
Ndio.
Tulifurahia kwa pamoja, nasi tumeona na tumesoma, kwa sababu ilikuwa ya kwanza kwangu mimi. Nimesoma na nimeona kweli culture ni kitu ya maana, inatuleta watu pamoja, naye tunafunza na kusimamisha utamaduni wetu.
Kabisa.
Kwa sababu hata hatuna kama jamii ya Joseph lenye tunaweza wapokeza, bali tupokea tu shukurani zetu na muendelee na moyo huo huo, na tukue kitu kimoja, majirani, marafiki na wenzetu wenye walitutazama kutoka tabaka mbalimbali. Nanyi mshikilie utamaduni na mjue nchi yetu itaendelea na tutawakuza watoto wetu na utamaduni wetu. Ukristo uko, ukiendelea kwa Biblia Ukristo uko, lakini mwacha mila si mtumwa.
Naam.
Lazima tukue, na ndio unaona hata kwa uzazi wenye unaendelea huu, watoto wamepotoka kabisa.
Kabisa.
Wameacha mila kwa sababu hawana heshima. Kitu kama hii tena inaleta umoja, kwa sababu unaona tuliufanya kwa umoja. Watoto wengine walikuwa tu kwa masimu, wameinama, hawataki kusoma.
Mjane wa mwenda zake alikuwa na haya ya kusema kuhusu tambiko hilo, nikinukuu: "Tambiko limefanyika vyema ingawa sielewi Kiswahili vizuri. Tunasema asante kwa watoto wangu pamoja na marafiki wao kwa kufanikisha tambiko hili. Tuna furaha kama familia kwa usaidizi ambao tumepata kutoka kwa watu tofauti. Tuendelee kuwa na umoja, tuwalee watoto wetu kueneza umoja. Kwa sasa naamini mwenda zake alipo amefurahia na ameshukuru sana."
Ali yesi apile asandi yesi wabone bulayi ali khane mungo mwase mulayi, babana base khane nabalinda bulayi.
Ndio. Mulai. Maana
Baadhi ya mawe ama udongo uliotumiwa kujenga nyumba hiyo huwekwa kwenye kaburi lake pia na kipande cha paa. Haya yote ni kumuaga rasmi marehemu na kumruhusu kuungana na mababu wa kale. Hapa vijana wanaelezea kujifunza mengi kutokana na tambiko hili.
Nimesoma mambo mengi yenye sikuwa najua, kama kuangusha nyumba sikuwa najua wanaangusha saa ngapi, ng'ombe wanachinja saa ngapi. Nimeona mambo mengi, kukunywa busaa, busaa ndio waangushe nyumba, alafu waende wachinje ng'ombe, sikuwa najua.
Ndio.
Ndio hapo nimejua mambo mengi. Sasa tutakuwa tunafunza watoto wetu, Ikiendelea kukua.
Kwa mzuri sana, tumeenjoy kama wajukuu, tumefurahia na kuna somo yenye tumesoma hapo yenye itatusaidia katika maisha yetu.
Ndio.
Tumefurahia sana. Niko tayari kufundisha watoto wangu na kuna vitu yenye waliona venye hawajui. Nikikaa chini vizuri nitawaelezea ili wapate kujua.
Naitwa Elizabeth Mawaka Simiyu na nimefurahia sana sherehe ya kuka. Tumejifunza mambo mengi ambayo yenye hata tulikuwa hatujai ona na tumefurahia sana.
Nimefurahia sana.
Kwingineko, vitukuu wa marehemu walijivunia tambiko hili wakisema ni sherehe ya kihistoria katika maisha yao.
Sandra Alfavi. Nimefurahia kwa hiyo ugeni ya kukaa kama mi kitu.
Songa huko.
Sijaiona sherehe kaa hii. Hii imekuwa my first time kuona kitu kaa hii. Nimefurahia sana na kukaa kwa rest in peace.
Because this was my important day. Sijaiona siku kama hiyo na sijaifanya sherehe kama hiyo, so ilikuwa siku yangu ya maana. Najua kukaa ana rest in peace.
Wanasema kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Huu ndio ulikuwa mwisho wa sherehe hii kwa marehemu, na hapa ameruhusiwa kupumzika rasmi na waliotangulia. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.